Hakuna kama wewe, uinuliwe Baba, hakuna kama wewe, uinuliwe Yesu, hakuna kama wewe.
Kinacheza pale chini ya chini chini, mpenzi msikilizaji, kibao chake Kelvin kinacheza pale chini kwa chini. Asante sana kwa kuendelea kutazama kupitia pale Facebook Live. Kumekuwa mpenzi msikilizaji, kumekuwa na moshi kidogo ya kimtambo, ila hilo sio neno. Na wacha tuanze upya tena makala haya ya Youth Root, nikukaribishe ikiwa ni tarehe 5 mwezi huu wa ngapi? Ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021 tunakutana katika show hii ya Youth Root, mpenzi msikilizaji. Na leo ninaye msanii anajulikana kama KELVIN NYAKUNDI, msanii wa nyimbo za Injili and gospel artist. Labda sasa tuweze kuzamia swala hili la usanii, bwana Kelvin. Tuweze sasa kulizamia hili swala la usanii sasa, ya kwamba tueleze labda talanta hii ulitambua vipi kwamba una talanta hii ya kufanya usanii ama ya kuimba?
Ya, ninashukuru tena kwa hii nafasi. Ningependa kusema ya kwamba najua kuna kile kitu ambacho kila binadamu amewekewa katika hii dunia kwamba atatekeleza.
Naam.
Na mimi nilipokuwa nikijiuliza maswali mingi, ni nini kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipea mimi kama kibinafsi, naweza tumia jambo hilo kumtumikia.
Naam.
Ndiposa baadaye nikakuja kugundua kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ingine ya kuweza kumtumikia kwa njia ya nyimbo.
Naam. Asante sana. Kwa hivyo hapo ulikuwa darasa lipi ama ulikuwa kidato kipi ukitambua hivyo?
Nilikuwa katika darasa la 7 wakati huo, wakati nilipoanza kuandika tu nyimbo, lakini sikuwa na maono kabisa ya kuweza ya kwamba siku moja nitakuwa mwimbaji ama siku moja nitakuwa Mwenyezi Mungu atanibariki kwa njia hii. Nilikuwa tu nikiandika nyimbo wakati huo, nikipitiza tu wakati.
Asante sana. Asante sana kwa kutueleza hilo. Nimshukuru anayetazama ama nyote mnayotazama kupitia Facebook Live. Asante sana Tania Sasha. Tania Sasha anasema kwamba anafuatilia makala haya kupitia pale Facebook Live, na nyote ambao mwatazama, eka tu hapo ujumbe wako, tueleze unasikiza ukiwa wapi, na endapo una swali lolote kwa mchanganuzi ama kwa msanii wa nyimbo za Injili. Labda changamoto ni zipi ambazo umekumbana nazo katika swala hili ama katika uimbaji?
Naweza sema kimziki nimeanza hivi karibuni na kuna changamoto. Ndio nataka kusema ya kwamba kwa kila jambo kuna changamoto. Mimi kibinafsi katika njia ya mziki nimepitia changamoto kidogo kidogo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba katika hizo changamoto pia nimeweza kupitia, nimeweza kufanikiwa. Kwa mfano naweza sema nimepitia changamoto kwa sababu kwa muda mrefu sana nimekuwa na hii ari na mvuto wa kuweza kurekodi nyimbo zangu, lakini unapata wakati mwingine kuna hii ukosefu wa fedha ya zile za kwenda kwenye studio.
Naam.
Kwa mfano nimekuwa nikitembea kwa studio tofauti tofauti nikiuliza bei ya kuweza kurekodi wimbo moja, napata ya kwamba bei zao ziko katika kiwango cha juu sana.
Aha. Naam.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi yake hakuna kizuizi chochote.
Naam.
Ya, hiyo ndio changamoto ambayo nimeweza kuiona kwa sasa. Yeah.
Labda hili swali ningekuuliza pale mbeleni, baada ya kutambua kwamba una hiyo talanta na una ari ya kumtumikia Mungu kupitia kwa uimbaji ama kupitia kwa usanii, ni vipi ambavyo umeweza kukuza kipaji hicho?
Okay, kwa kukuza kipaji hicho nimeweza kutafuta marafiki, marafiki kama vile kuna huyu mwanamuziki ambaye anaitwa Mr.
Naam.
Best, nadhani unamfahamu, Mr.
Best bud.
Best Bag.
Aha.
Yeye pia amekuwa akinipa ule mvuto na encouragement ya kuweza kukuwa na ari ya kuweza kutumikia Mwenyezi Mungu kwa nyimbo za Injili.
Aha. Labda baada ya kutambua kwamba unafanya haya maswala, umesema kwamba umekutana na wasanii ambao pia wanaimba nyimbo hizo ili mkaweze kutembea pamoja.
Yeah.
Lakini pale mbeleni umesema wewe bado msanii, yani bado chipkizi.
Bado mchanga.
Labda hili swali nadhani sijui kama kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo na ukahisi ikawa ngumu kidogo, na endapo umekutana nayo ni vipi ambavyo umeweza kuhakikisha kwamba unapigana na kushinda katika changamoto yoyote?
Nilisema mara ya kwanza ya kwamba ndio changamoto hazikosi kwa kila jambo.
Mhm.
Mimi changamoto ambazo nimekuwa nikipata, suluhisho langu kuu limekuwa maombi.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa tu nikiomba Mwenyezi Mungu nikimwambia kwamba kweli Mungu, jambo hili linaonekana kuwa ngumu kwa katika kazi yako.
Mhm.
Na kwa kweli nimekuwa tu nikiona Mungu akitenda mambo yake makuu.
Naam.
Kwa hivyo changamoto zangu mimi zinapokuja, kitu cha kwanza nachofanya ni kupiga magoti na kumuita Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu, angalia hii kitu kinakwama, angalia kitu, jambo hili linakwama, nitengenezee njia.
Mhm. Mhm.
Na kwa kweli nimeweza kuona mkono wa Mwenyezi Mungu.
Aha.
Yeah.
Labda nikuulize swali jingine hapa. Naona kuna swali hapa kwamba kwa sasa una nyimbo ngapi tangia uingie katika usanii?
Yes.
Una nyimbo ngapi ambazo umerekodi na una ngapi ambazo umeandika?
Kwa nyimbo ambayo nimerekodi sasa hivi, nina wimbo mmoja ambao nimerekodi na kuna wimbo kadhaa ambazo nimeziandika pia.
Aha. Mhm. Naam.
Ya, wimbo wa kwanza ni urekodi mwaka uliopita, Disemba, si mbali sana, mwezi wa Disemba.
Naam. Aha. Naam.
Na pia nina mpango mwezi huu wa Februari hautaisha kabla Mwenyezi Mungu hajakubali ya kwamba ni rekode wimbo mwingine.
Aha. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi una wimbo mmoja pekee ambao umeurekodi ambao nilikuwa nacheza pale tukianza makala.
Yeah. Yes.
Labda ambazo umeandika ni ngapi ambazo umeandika ila bado hujarekodi?
Nimeandika wimbo kama 10 hivi ambazo sijazirekodi.
Mhm. Mhm.
Yeah, ziko kwenye vitabu na ziko kwenye nimezikariri pia.
Mhm.
Yes.
Na labda kwa hizo nyimbo zote ni vipi ambavyo unapata nyimbo? Unapata mwingine anasema niliota ndio nikapata huu wimbo, ya kwamba niliona tu vile hali ya maisha ipo ndiposa nikapata huu wimbo, nilifanya vipi? Kwako wewe ni vipi ambavyo ulipata nyimbo hizo?
Bwana Quinto, ninashukuru sana kwa swali hilo.
Mhm.
Mimi kila wakati napokuwa kanisani ama napokuwa mahali popote pale pa ibada, kwa sababu mi napenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, huwa ukipata wakati tunaabudu, nasikia kwamba Mwenyezi Mungu ananipa wimbo fulani, na nikitoka kwenye ibada hiyo nikienda tu niketi, unapata nimeandika wimbo huo wote chini, na hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu hunipa wimbo kwa njia hiyo.
Naam. Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Yeah.
Asante sana. Labda kuna hapa swala fulani na nasema kwamba hii leo umesema kwamba una mpango hii Februari kutoa wimbo wowote, yaani wimbo mwingine.
Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba hii leo kumekuwa na mushkili kidogo ya kimtambo moja mbili, lakini natumai kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu wimbo huu ukishatoa, tunatumai kwamba nitakutengea Ijumaa moja tutakuja tutaulaunch hapa katika makala haya ya Youth Root.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji ambaye unatazama makala, kama kawaida ni Youth Root, ninazungumza naye Mr. Kelvin. Kelvin, labda utupe tu ni vipi ambavyo tutakupata YouTube, Facebook, Twitter, kabla nikuulize maswali mengine ambayo yako hapa.
Asante sana, asante sana.
Mhm.
Ningependa kuambia wale ambao wanatutazama ni asante sana. Wengi ni marafiki zangu, wengi ni watu wa karibu sana kwangu. Kwa majina pale ambapo najiita Facebook najiita KELVIN NYAKUNDI.
Mhm.
Kwa page yangu ya Facebook utanipata huko KELVIN NYAKUNDI, utasearch tu huko. Na kwa YouTube yangu ninajiita Mr. Kelvin, Mr.
Mhm.
Kelvin the Gospel Artist.
Mhm.
Pale YouTube utanipata, kuna nyimbo zangu ambazo nimeweka huko. Nimetengeneza relax kwa sasa. Kuna relax ya hiyo song yangu ya kwanza iko pale YouTube, ukipenda kuitazama ama kuisikiliza na utabarikiwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Utafinya tu, utabonyeza Mr. Kelvin, na usisahau kusubscribe pia ya na kucomment pia na kushare.
Mhm. Mhm.
Nitakuwa wa furaha sana.
Aha.
Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, tazama pale YouTube, anajiita Mr. Kelvin.
Yeah, Mr.
Aha, Facebook pia unaweza ukazungumza na yeye.
Kelvin.
Labda tueleze kwamba kuna msanii yote ambaye unatamani kuwa kama yeye, unasema nitaka niimbe kama mtu fulani.
Yes, kuna msanii mmoja ambaye amekuwa akinipa motisha sana, anaitwa Christopher Muhingira.
Aha. Aha.
Huyo msanii kwa kweli amekuwa akinipa ari sana kwa mziki wa Injili, na siku moja hata mimi natumai ya kwamba Mwenyezi Mungu ataniinua katika kiwango hicho, kwa sababu safari ni pole pole tu.
Naam. Naam. Mhm.
Yeah.
Kuna changamoto ambayo ulitaja pale mbeleni ukisema na kurekodi, labda unaweza kuwa na request yoyote, mtu ambaye anaweza kusupport masuala na kurekodi video, kurekodi audio.
Yeah, mi nasemanga ya kwamba
Mhm.
Mwenyezi Mungu atanisaidia tu kupitia rafiki zangu, kwa sababu nikiomba leo Mwenyezi Mungu, Mungu kuja unisaidie, nataka kurekodi wimbo huu.
Naam.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu hawezi kushuka mahali hapa akakuja akanisaidia, lakini ataongea na mtu fulani, atazungumza na ndugu fulani, fanya hiki, fanya jambo hili.
Mhm. Mhm.
Hata wimbo wangu wa kwanza ni marafiki tu ambao walinisaidia nikaweza kurekodi. Na sasa hivi pia kuna mchango ambao nimekuwa nikiendesha kwenye Facebook, yani kwenye WhatsApp kuna group ambao nimecreate ya mchango wa wimbo huu wa pili ambao nitautoa Februari.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Basi pia kama unataka kunisupport pia naweza peana namba yangu. Utatuma tu huko kitu kidogo ili niweze kupata na mimi jinsi ambavyo nitaweza kufaulu katika huduma hii.
Aha.
Yeah.
Asante sana Bwana Kelvin. Labda sasa tunapomalizia makala, utoe ushauri wako kwa yule msanii chipkizi ambaye pia yuko kama wewe ndiye anaingia katika masuala haya ya usanii wa nyimbo za Injili.
Yeah, asante sana.
Mhm.
Najua kweli kuna vijana wengi huko nje, kuna ndugu wengi huko nje, pengine wametamani ya kwamba siku moja wawe waimbaji ama siku moja wawe na wakimtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia fulani.
Mhm. Mhm.
Mi nataka kuwapa moyo ya kwamba hakuna kitu ambacho ni kigumu, hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Naam. Aha.
Ya, kuna vitu ambazo zinaweza kuwa zinaonekana haziwezekani, lakini ukienda kwa maombi, mimi jambo ambalo limekuwa nguzo langu zaidi ni maombi.
Mhm.
Nimeomba Mwenyezi Mungu na nimeona akinifungulia milango.
Mhm.
Ndio maana hata huo wimbo wangu wa kwanza nimewimba nikisema ya kwamba Mwenyezi Mungu anafungua milango iliyofungika.
Aha.
Yeah. So ningewapenda kuwapa moyo na kuwapa motisha ya kwamba omba na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kuna kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako, na natumai ya kwamba maisha yako tu yatakuwa salama.
Aha.
Yeah.
Asante sana Bwana Kelvin kwa ushauri wako.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wewe ni kijana pale nje ama wewe ni msanii chipkizi ndio umeingilia masuala haya ya usanii na kueleza kwamba siku zote ni Mungu ndiye atakaye kusaidia, ni Mungu ndiye atakaye kuwa nguzo yako. Asante sana Innocent Tyson kupitia pale Facebook unasema kwamba unafuatilia makala haya. Asante, nasema asante sana kwa kutenga muda wako. Tania Sasha nilikuwa nimekutaja, na wote wote ambao mnatazama makala haya kupitia pale YouTube, asante sana. Labda endapo una jambo la mwisho la kumweleza mtazamaji kabla tujamaliza show, lolote ambalo huenda sija kuuliza ama lolote ambalo uko nalo kwa mtazamaji.
Kwa watazamaji wangu pale popote pale ambapo mnatutazama, pengine ni YouTube, pengine ni Facebook, ningependa kukuambia kwamba jifunze jinsi ya kuishi na binadamu wengine. Kwa sababu ninakuhitaji leo, unanihitaji kesho, kila mtu unamhitaji. Kwa hivyo ni vizuri sana kujifunza jinsi ya kuishi na watu.
Mhm.
Yeah, hilo ndilo jambo ambalo ni nguzo langu na ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Kando na kimziki, ningependa pia kuwapa moyo ya kwamba jifunze jinsi ya kuishi na binadamu wengine.
Mhm.
Yeah, asante sana.
Kuna mtu ametuma ujumbe hapa, naomba nikuulize swali hili kabla nitamatishe, kwamba anauliza kwamba nina swali kwako wewe, kuingia katika usanii wa Injili unahisi kuwa ni huduma au talanta?
Yeah.
Tumeona wasanii wengi wakisema kuwa talanta yao huenda ikawatoa katika nyimbo za Injili na kuingia katika za kidunia ama secular. Labda kwako unasema aje kwamba ni talanta ama ni mwito, kwamba unaweza fika pia wewe mahali useme kwamba hapana, acha niachane na hizi nyimbo za Injili niingie katika nyimbo za kidunia.
Hamna. Mimi kwanza kabisa nasema ni mwito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio uwezo wangu mimi kufanya nini, sio uwezo wangu kuimba.
Aha.
Si uwezo wangu, ni wito tu wa Mwenyezi Mungu, ni neema ambayo tu Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa huyo ndugu, ningependa kumwambia kwamba ndio kuna wanamuziki wengi wa injili siku hizi mmewaangalia, walikuwa wakiimba injili kitambo, lakini sasa hivi wamebadilisha kabisa. Ningependa kusema ya kwamba ukiwa umeitwa na Mwenyezi Mungu kufanya jambo fulani na ukiwa unamjua Mwenyezi Mungu sana, huwezi enda kinyume na matarajio yake, kwa sababu kila kitu utakuwa unamtegemea yeye ndipo ukifanye. Yeah.
Asante sana. Asante sana kwa kutenga muda wako kwa kuwa nasi hii leo katika makala haya ya Youth Root.
Yeah.
Ila kumekuwa na mushkili ya kimtambo, lakini natumai kwamba jinsi ambavyo nimekuahidi ukishatoa huo wimbo, natumai kwamba tena nitakukaribisha hapa tukapate kufanyia launching hapa katika makala haya.
Asante sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama video hii. Nimekuwa na mazungumzo naye msanii chipukizi anajulikana kama Kelvin pale, Mr. Kelvin. Mfuate pale Facebook, YouTube, Twitter, na ukisubscribe katika channel yake pale YouTube ataweza kufurahi. Video hii pale YouTube ipate katika akaunti ya Sir Quinto. Mimi la kwangu jina kama kawaida anaitwa Sir Quinton. Namshukuru Mungu kwa kutuwezesha hii leo kuweza kufanya makala haya. Tukutane majaliwa Jumamosi, kunradhi, Ijumaa.